بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تعالى: أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. الآية. Ndugu zangu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huo ndio wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi na kwa umma zilizotangulia. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tumewahusia wale ambao walikuwa kabla yenu pamoja na nyinyi juu ya swala zima la kumcha Allah. Yaqulu Allahu Ta'ala, innama waliyukumullahu wa rasuluhu, hakika si vinginevyo wapenzi wenu ni Allah na mtume wake. Fa wilayatullah tudraku bil imani wattaqwa, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala unapatikana kwa imani na taqwa, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na nguzo sita, kadhalika vile vile na taqwa, kufanya taa ala nurin min Allah na kujiepusha na maasiya ala nurin min Allah. Fakullu man kana mu'minan taqiya, Sheikh Nasr Abdurrahman bin Nasr Saadi anasema basi kila ambaye amekuwa ni muumini taqiya, mcha Mungu, kana lillahi waliyan, anakuwa yeye kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wali, ni mpenzi. Wa man kana lillahi waliyan fahuwa waliyun lirasulihi sallallahu alayhi wasallam, basi yeye ni mpenzi wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa man tawalla Allah wa rasulahu, na mwenye kumpenda Allah na mtume wake, kana tamamu dhalika tawalli man tawallah, linakuwa utimilifu wa jambo hilo ni kuwapenda wale ambao wamempenda Allah subhanahu wa ta'ala au wamempenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wa humul mu'minun, nao ni waumini. Kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam hakutimii mpaka uwapende wale ambao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, ambao hao ni waumini. Wa humul mu'minun, nao ni waumini. Alladhina qamu bil imani dhahiran wa batina, ambao wamesimama kwa imani nje na ndani, kwa dhahir na kwa batin. Wa akhlasu lil ma'budi bi iqamatihim as-salah, na wakamtakasia mwenye kuabudiwa kwa kusimamisha kwao swala, bishurutiha wa furudhiha wa mukammilatiha, kwa sharti zake na faradhi zake na venye kuikamilisha hiyo swala. Wa ahsanu lil khalq, na wakawafanyia wema viumbe. Wabadhalu zaka, na wakatoa zaka, min amwalihim limustahiqiha minhum, katika mali zao kwa wenye kustahiki miongoni mwao hao waumini au hao viumbe. Khadi'una lillah dhalilun, hali ya kuwa ni Wanyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, madhalili. Fa adatul hasri fi qawlihi, adatul hasr katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu. Innama, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innama anakusudia, anasema Sheikh Abdurrahman Saadi, hii ibara au hili neno innama tadullu ala annahu yajibu qasru alwilayati ala almadhkurin watabarri min wilayati ghairihim, inajulisha kwamba ni wajibu kufupilizika kuwapenda wale ambao wametajwa hapo na kujiepusha kuwapenda wasiokuwa hao. Kwa hiyo ni wajibu, hii adatul hasr inafidisha uwajibu. Kadhalika mtu unatakiwa ufupilizike kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na waumini wale wenye kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kwenda kinyume na hivyo basi utakuwa unapata dhambi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza faida na matunda ya kumpenda yeye subhanahu wa ta'ala na kumpenda mtume wake sallallahu alayhi wasallam na kuwapenda waumini katika aya inayofuata baada ya aya hii ambayo tumetangulia kuisoma. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yatawalla Allah wa rasulahu walladhina amanu, na yoyote mwenye kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam na wale ambao wameamini, fa inna hizballahi humul ghalibun, kwa hakika kundi la Allah, jeshi la Allah ndilo lenye kushinda. Na faida inayopatikana katika aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja faida mbili, kwamba wenye kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na kuwapenda waumini, Allah subhanahu wa ta'ala akawaegemeza katika nafsi yake kwamba hao ni katika kundi lake, Hizbullah alghalibun, wao ni wenye kushinda. Na faida ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala akawa anasema humul ghalibun. Sehemu ya kwanza, annahum Hizbullah, jambo la kwanza ni kwamba wao ni kundi la Allah subhanahu wa ta'ala wa khasatihi, na ni watu maalum kwa ajili yake. Na faida ya pili inayopatikana katika aya hii ni kwamba humul ghalibun, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema katika suratu Safat, wa inna jundana lahumul ghalibun, na kwa hakika jeshi letu ndilo lenye kushinda. Kadhalika faida ya tatu ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam na kuwapenda waumini, ameieleza mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kwamba mtu huwezi kupata ladha ya imani kama haumpendi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na waumini. Akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu yakimpatikania mtu basi atapata ladha ya iman. Ya kwanza akalisema an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ni wenye kupendeza zaidi mbele yake, ni wenye kupendeza zaidi kwake yeye kuliko wasiokuwa hao wawili. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na kumpenda mtu hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu akalisema wa an yakraha an yauda fil kufr kama yakrah an yuqdhafa fi nar. Hadithi ni muttafaqun alayh. Kisha akaeleza faida nyingine, faida ya nne, anasema Kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kunamfanya mtu astahiki kupata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Hadithi ameipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sab'atun yudhilluhum Allahu yawma la dhilla illa dhilluh, watu aina saba atawafunika Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawataja watu wawili, wa rajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, muttafaqun alayhi, na watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala wakakusanyika juu yake na wakatofautiana juu yake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watu hawa wanastahiki kupata kivuli chake siku ya Kiyama, baada ya kutaja kundi la watu aina saba. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza namna waumini wanavyotakiwa kuwa baina yao, namna wanavyotakiwa kupendana, mapenzi yao yaliyokuwa yametimia waumini kwa waumini. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma, muttafaqun alayh. Mfano wa waumini katika kupendana kwao, fi tawaddihim wa tarahumihim, na kuhurumiana kwao, wa ta'atufihim, na kusaidiana kwao, ni kama mfano wa mwili, kitakaposhtakia katika mwili huo kiungo kimoja, basi vitaitana viungo vyote, baki ya mwili utaitana kwa ajili ya kukesha na humma. Wallahu a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Yaqulu Allahu ta'ala: la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin minhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Al-aya. Baada ya kueleza namna ya kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na ni kina nani ambao wanatakiwa wapendwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah katika kitabu chake akaeleza upande wa pili, nacho ni kinyume cha mahaba na mapenzi, nayo ni kuchukia. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kwamba kuchukiana ni sehemu katika imani, lakini kuchukiana huku kumeelezwa katika utaratibu maalum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya ya mwisho katika suratul Mujadila, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hutawapata watu wanamuamini Allah na siku ya mwisho, yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu, wanawapenda wale ambao wamempinga Allah na mtume wake, walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum, ijapokuwa hao ni baba zao au watoto wao au ndugu zao au jamaa zao. Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir as-Saadi katika tafsiri aya hii anasema la yajtami'u hadha wa hadha, halikusanyiki hili na hili. Fala yakunu al-'abdu mu'minan billahi wal yawmil akhir haqiqatan, hawi mja mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho kikweli kweli, illa kana amilan ala muqtada imani wala wazimi, isipokuwa atakuwa ni mwenye kufanyia kazi vile vyenye kuhukumiwa na imani yake na vyenye kulazimu huko kuamini kwake, mimma mahabbati man qama bil imani wa muwalati, nayo ni kuwapenda wale waliosimama kwa imani na kuwapenda, wa bughdhi man lam yakum bih wa muadati, na kumchukia yule ambaye hajasimama kwalo, hajasimama kwa jambo hilo, na kumfanyia uadui, walau kana aqraba an-nas ilayhi, ijapokuwa yeye ni mtu wa karibu zaidi kwake yeye. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawataja watu wenye sifa hizi, waumini wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho. Wao huwezi kuwakuta wanawapenda watu wenye kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na wakawafanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Huwezi kuwakuta wakiwapenda maadui hao hata kama ni watu wao wa karibu. Akataja mambo nane Allah subhanahu wa ta'ala ya faida kwa watu hao. Mambo haya mtayarejea katika aya hii katika Suratul Mujadila, ametaja mpaka mwisho. Kisha Sheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Saadi rahimahullahu ta'ala akaendelea kusema, wa amma man yaz'umu annahu yu'minu billahi wal yawmil akhir, ama mwenye kudai kwamba yeye anamuamini Allah na siku ya mwisho, wa ma'a dhalika muwaddun li a'da'i llah, na pamoja na hali ya kuwa yeye pamoja na hilo, pamoja na iman na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, pamoja na hilo au pamoja na hayo, yeye ni mwenye kuwapenda maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muhibbul liman nabatha al-imana waraa dhahri, ni mwenye kumpenda yule ambaye mwenye kuitupa iman nyuma ya mgongo wake. Fa inna hadha imanun za'miyyun la haqiqata lahu, hakika imani hii, kuamini huku ni madai tu, ni imani ya madai, haina uhakika kwake yeye. Fa inna kulla amrin la budda lahu min burhanin yusaddiquhu, kwa sababu kila jambo hapana budi linahitajia hoja yenye kuisadikisha. Famujarradu da'wa la tufidu shay'a, mujarrad wa madai tu kwamba mimi namwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kudai tu, halafu imani yako haikupelekei katika yale mambo yenye kuhukumiliwa na hiyo imani yako, la tufidu shay'a, hakufaidishi chochote kule kudai kwako. Wala yusaddaqu sahibuha walhamdulillah, na hatosadikishwa sahibu wake, mtu mwenye kudai madai hayo, na sifa njema zote ni stahiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kujua jambo hilo, kuna hali fulani ambazo zinatokea, mtu anaweza akawapenda makafiri, akawapenda makafiri, akawapenda washirikina, maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watu wamegawanyika. Nitataja sampuli za watu au nitataja hali kama nne. Hali ya kwanza ni kuwapenda makafiri na washirikina na kuupenda ukafiri wao na ushirikina wao na kutaka makafiri wawe juu ya Waislamu, kadhalika kuwataka washirikina wawe juu ya Waislamu na waumini na kuwasaidia wao katika jambo hilo. Hakika kufanya jambo hili ni ukafiri, kufrun akbar, ni kufru ambayo inakutoa wewe katika Uislamu, si Muislamu wewe, huwezi kuwa Muislamu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yatawallahum minkum, na mwenye kuwapenda wao miongoni mwenu nyinyi, fa innahu minhum, kwa hakika yeye ni miongoni mwao hao makafiri. Na ndio maana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala katika Nawaqidul Islam an-Naqid ath-Thami kitenguzi cha 8 akasema, mudhaharatul mushrikin wa muawanatuhum ala almuslimin, kuwapenda washirikina na kuwasaidia dhidi ya Waislamu. Kisha akaitaja aya hii, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Al-Imam al-Baghawi anasema rahimahullahu ta'ala katika tafsiri aya hii, imanul mu'min yafsudu bimuwaddati al-kuffar, imani ya muumini inafisidika, inaharibika kwa kuwapenda makafiri. Kwa hiyo mtu yoyote atakayekuwa anawapenda makafiri na washirikina na maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala na maadui wa Uislamu kwa ujumla katika njia kama hii, basi mtu huyo anakuwa kafir na imani yake inakuwa ni yenye kufisidika. Aina ya pili ni kuwapenda makafiri kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Jambo hili wanawachuoni wanalizungumza, wanasema kuwapenda makafiri na washirikina katika sura kama hii ni katika maasiya, ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa. Na ushahidi wa jambo hili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wakati imeteremshwa suratul Mumtahana, akasema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, enyi ambao wameamini msiwafanye maadui zangu na maadui zenu kuwa ni wapenzi. Tulquna ilaihim bilmawaddati waqad kafaru. Aya hii ilishuka baada ya tukio la Hatib ibn Abi Balta'a radhiyallahu anhu, baada ya kuwa ameandika barua kwa washirikina wa Makka wakati Mtume SAW sallam akipanga njama za kwenda kuivamia Makka, na yeye alikuwa hana ndugu katika mji wa Makka. Akaandika barua akampa mwanamke mmoja, akamwambia nenda ipeleke kwa watu wa Makka. Akaondoka yule mwanamke. Mtume SAW sallam akapewa habari na Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Ali ibn Abi Talib na Zubair ibn al-Awwam, wakaenda wakakutana na yule mwanamke akamwambia tupe barua. Kikapita kiminyano, mwisho yule mwanamke akawapa barua, wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Hatib, ni kitu gani hicho umeandika? Akasema mimi sijaandika barua hii ridhan bikufrihim, sijaandika hii barua kwa ajili ya kuridhia ukafiri wao, nimefanya hivi kwa ajili ya wao kutaka kuninusuria mimi familia yangu, nimehama, nimeshinda kuleta familia yangu. Kwa hiyo kwa jambo hili natarajia wao watanitizamia familia yangu, mimi sina ndugu Makka. Umar ibn Khattab akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, da'ani adrib unuqa hadha almunafiq, niache mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam nipige shingo ya huyu mnafiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innahu qad shahida badra, hakika yake yeye ameshuhudia vita vya Badri. Hatib ibn Abi Balta'a ameshuhudia katika vita vya Badri. Wama yudrika la'alla Allah tala ala ahli Badr faqal i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Jambo gani lenye kukujulisha wewe? Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuwaambia watu wa Badri baada ya vita vya Badri, tendeni mnachokitaka, mimi nimesha wasamehe. Na aya hii ina maelezo, lakini hapa si mahali pake. Ashahid ni kwamba sababu ya aya hii ni Hatib ibn Abi Balta'a alishirikiana na makafiri wa Makka na washirikina wa Makka kwa kutoa siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa ajili ya kuupinga Uislamu na kuuridhia ukafiri. Kwa hiyo jambo hili linahesabika kuwa ni katika madhambi makubwa, na ndio maana Mtume akasema, Allah ananukuu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema kwamba la'alla Allah ta'ala ala ahli Badr faqala a'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum, kuonesha kwamba jambo hili ni kosa, anastahili kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika jambo la nne, jambo la tatu tutalitaja hili ni la nne lakini itakuwa la tatu, kuwapenda makafiri upendo wa kimaumbile. Mtu kumpenda mtu kafiri kwa upendo wa kimaumbile, ameumbwa hivyo, ni jambo ambalo hawezi kutengana nalo. Basi jambo hili hakuna lawama kufanya hivyo, kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akimpenda baba yake mdogo Abu Talib, baba yake mdogo Abu Talib ambaye alimlea, kisha akamwambia wakati wa kufa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia akamwambia, sema neno ambalo mimi nitalifanya neno hilo ni hoja kwako mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, sema la ilaha illa Allah. Akakataa Abu Talib. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya akamwambia, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, hakika yako wewe Muhammad huwezi kumuongoza unayempenda. Wanawachuoni wa tafsiri wanatafsiri maana mbili, innaka la tahdi man ahbabta, wanasema tafsiri ya kwanza, innaka la tahdi man ahbabta imanahu, au man ahbabta, ay man ahbabta imanahu, hakika yako wewe hauwezi kumuongoza unayependa kuamini kwake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda makafiri wote waongoke. Kwa hiyo baadhi ya wanawachuoni wameikataa tafsiri hii japokuwa ina waji. Na tafsiri nyingine, innaka la tahdi man ahbabta, hakika yako wewe hauwezi kumuongoza unayempenda, naye ni Abu Talib. Kwa hiyo mtu akiwa anampenda baba yake kwa sababu amemzaa, kwa sababu amemlea, mapenzi ya mtoto kwa baba, mapenzi ya mtoto kwa mama, mapenzi ya baba kwa mtoto, mtoto kafiri, mama Muislamu, mtoto kafiri, mapenzi ya mama kwa mtoto, hapa hakuna lawama kwa sababu ni jambo la kimaumbile. Watoto wote wanawapenda wazazi wao pamoja na makosa wanayokuwa wanayafanya. Kisha aina ya nne au hali ya nne ni kuwapenda makafiri na washirikina katika mambo ambayo ni halali. Asli ya jambo linakuwa ni halali. Kwa mfano, baadhi ya watu katika miji yetu na sehemu nyingi katika ulimwengu wanawapenda baadhi ya makafiri katika jambo la mpira. Mpira asili yake ni halali katika sheria ya Kiislamu. Mpira, asili ya mpira ni halali, isipokuwa kuna baadhi ya mambo yakiingia masala ya mpira yanakuwa ni haramu. Sasa ikatokea baadhi ya watu wanawapenda washirikina, wakawa wanawapenda makafiri. Wanawachuoni katika jambo hili baada ya kulidurusi wanasema halitoki jambo hili katika uharamu, na hakuna sehemu yoyote ukizitizama nasi zilizokuja katika Qur'an kwamba jambo hili lina uhalali, kwamba hakuna ubaya wote, bali ukitizama kwa ndani kabisa utaona katika kuwapenda hao makafiri, ima kwa sababu anacheza mpira vizuri, ima kwa sababu ni mahiri sana akiwa uwanjani na mambo mengine yanayofungamana sawa sawa ni mpira au jambo jingine.
Wanasema hakuna kipengele kinachotoka, bali jambo hili la kuwapenda inawezekana ikapelekea mtu kuingia katika uharamu. Na ndiyo maana utawakuta baadhi ya watu anampenda kafiri na anamuiga yeye katika baadhi ya mambo anayoyafanya. Kwa mfano, kuna sampuli ya kuabudu ambayo makufari wanaitumia na Wakristo kuonesha alama ya utatu. Basi utamuona kijana wa Kiislamu, mtoto wa Kiislamu, kutokana na mapenzi yale amemuona katika TV, amemuona sehemu yoyote, kama ni uwanjani, basi na yeye akifanya jambo atafanya anafurahia, lakini hajui maana ya jambo hilo. Kadhalika kuna baadhi ya ishara wanazifanya, wewe haujui maana yake. Ishara nyingine ni matusi. Vijana na watu waumini wa Kiislamu, Ahlus Sunna, utawakuta wameingia katika mtego huu. Bali katika mahaba mengine utakuta watu wanawapenda makafiri. Sikwambii katika mambo ambayo asili yake ni mubah, tunazungumzia asili, watu wasije wakaelewa vibaya. Asili ya jambo hilo ni halali, kama vile mpira. Watu wengine wanavuka mpaka zaidi, wanakwenda kuwapenda mpaka katika maasiya. Na ndiyo maana ukifuatilia hata katika mitandao utakuta wale makafiri katika usat, katika wanamuziki, katika waigizaji, katika wacheza mpira, washirikina, followers wengi utawakuta ni Waislamu. Kwa tajriba na kwa uzoefu, baadhi ya wanawachuoni wanazungumza hivi kwamba vijana wengi wa Kiislamu, bali watu wengine wanajifananisha katika utaratibu wa kuvaa. Utakuta watoto wa Kiislamu wamenyoa mapanki. Kaza imekatazwa katika sheria ya Kiislamu, lakini kwa sababu amemuona kafiri fulani, na yeye ataenda ataiga. Kadhalika katika namna ya kuvaa, zamani mtu akivaa nguo imetoboka anaonekana ni maskini, sasa hivi ni fashion. Kwa nini? Kwa sababu amemuona mchezaji fulani, amemuona mwigizaji fulani, amemuona msanii fulani. Bali wazazi wamezembea katika jambo kama hili, hawaogopi wala hawaoni haya. Mabinti zao, watoto wa kike wanaingia katika mahusiano na makafiri. Anakuja nyumbani, anatambulisha mchumba, haya tunampokea mchumba kafir, mushrik. Wazazi hawajali, kutokana na watu kujiweka mbali na somo la aqida na masala yanayofungamana na tauhid. Kwa hiyo tahadhari yetu Waislamu, matakiwa msome, nikurubisheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. At-tauhid, at-tauhid, alwala walbara. Weni makini na alwala walbara. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam awthaqu ura al-iman alwala'u au alhubbu fillah walbughdhu fillah. Kipengele kilichokuwa madhubuti zaidi katika iman ni watu kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mapenzi kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. قوم إلى صلاتكم.